Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukiniona nalia, nifute machozi. Jua ukiniona nalia, nalia mapenzi.
Harmonize ameweza kuibua jipya tena kupitia Instagram page yake. Ameweza kutupostia video clip fupi ambayo ilikuwa ikimwonyesha yeye pamoja na watu wake wa bendi wakiimba, na huu utakuwa ni wimbo wake mpya ambao unaonekana atautoa hivi karibuni, ambao unakwenda kwa jina la Mtaje. Sasa kikubwa zaidi ambacho Harmonize amekionyesha katika video hiyo ni ufundi, namna ambavyo anajua kutendea haki mashabiki zake katika ngoma yake mpya ambayo itatoka. Lakini hicho si kikubwa sana kama kile ambacho amekiimba katika wimbo wake. Wimbo ambao Harmonize ameweza kuposti katika video hiyo, anaonekana ni kama vile kuna mtu anamuimbia huyo ambaye anatakiwa kutajwa, kwa sababu anasema kama unamjua mtaje. Na baadhi ya comment ambazo nimepitia wamekuwa wakimtaja Kajala Masanja. Kiukweli Kajala amemaliza nguvu Harmonize. Yaani Kajala, kama unatusikia, unatutazama, mwonee huruma yule kaka kiukweli. Tutampoteza Harmonize, atakuwa chizi kwa penzi la Kajala. Alafu mwenyewe anasema kabisa, mbona kama anijali, mbona kama anisikii. Kwa hiyo Harmonize ameamua kumtungia wimbo Kajala Masanja kwa kile ambacho ukikisikiliza kiukweli, kwa sababu haja mention jina la Kajala, lakini kasikilize wimbo, mashairi yanavyoenda, anavyoelezea watu wa karibu na Kajala kama kina Wema Sepetu, mtu wa gym gym sijui nini, unajua kabisa hapa huyu ambaye ametajwa katika wimbo huu ni Kajala. Unajua wasanii ni wabunifu sana, wanajua kucheza na ile fasihi. Yaani yeye amejua kabisa hapa natakiwa nitumie tafsida, nikuelezee, nifiche baadhi ya maneno, lakini we mwenyewe utanielewa tu ni kitu gani ambacho nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo Harmonize bwana ana jambo lake na linatoka hivi karibuni. Kwa hiyo tukae tayari kwa ajili ya kupokea ngoma mpya ya Harmonize ambayo itakuwa inakwenda kwa jina la Mtaje. Sijajua kama atabadili jina, lakini kwa kile alichokiposti hilo ndo jina la wimbo. Ameposti video hiyo kupitia Instagram page yake akiwa yeye na watu wake ambao walikuwa wakimpigia bendi pale nyuma wakiitikia, kina Alice Kela na wengine ambao sijaweza kuwatambua, lakini nimewaona katika video ile. Akawa ameposti video hiyo na kuandika mtaje mwambie nampenda. Akaandika tu hivyo, mtaje mwambie nampenda. Lakini ukitazama katika ile video ndo utaelewa ni nani ambaye alikuwa anamsema pale. Katika mashairi ambayo mimi nimeyamark pembeni niliosikia Harmonize anaimba, anasema ana kasura ka upole lakini hazeeki miaka nenda miaka rudi. Halafu akaongeza kwamba tena ni mtu wa gym gym yani, ila shape yake ndo inazidi kunimaliza. Anatamani amchore tattoo lakini anashindwa kwa sababu mbona hamuelewi. Unaona? Akasema kwamba umri ni namba tu, kuna watu wanamuita bibi lakini kwake anamuona kama mtoto mdogo, yani ndo kwanza anazidi kumpenda. Akaongeza kwa kusema kwamba alianza kumuona mapema kwenye mabanda ya sinema akiwa ni rafiki wa Wema. Umeona? Kwa hiyo alianza kumuona Kajala mapema kabisa kwenye mabanda ya sinema, kipindi hicho yuko kwao huko Chitohori Mtwara, kipindi kile akiwa ni rafiki yake na Wema Sepetu, na akasema kwamba kama unamjua mtaje jamani, anammaliza. Au amemzidi nyota nini? Yeye mwenyewe anajiuliza kwamba au kanizidi nyota nini? Mbona mimi sielewi, nampenda halafu anisikilizi. Kama unamjua mtaje. Kwa hiyo watu wakawa pale wanamtag Kajala, wanamtag Kajala kwamba Kajala njoo huku Harmonize anakuita. Staili ya wimbo huu Harmonize, namna ambavyo ameleta video hiyo, na nahisi wimbo utakuwa umeshakamilika kabisa, kwa sababu hata wale watu wa back vocal wanaitikia kabisa kitu ambacho kimekamilika. Nahisi tayari wimbo umeshatengenezwa, ni muda tu wa kuweza kuachiwa, ndo unasubiriwa. Inavyoonekana Kajala amemuingia sana Harmonize katika akili yake, yaani ni anashindwa kuvumilia, kwa sababu hata katika kile alichokuwa kikiimba anasema kwamba amebakiza machozi tu kwa WhatsApp, analia tu, hafu mtu ni kama hamjali. Yani Kajala da, sijui kwa nini maskini hamjali Harmonize jamani. Anasema ameshamlilia sana lakini hamsikii. Lakini tukienda kwenye upande wa mashairi na namna ambavyo tumesikiliza japo kipande kifupi katika huu wimbo, watu wengi kupitia comments wamempa big up sana Harmonize. Wanasema huyu ndo Harmonize ambaye tulikuwa tunamuhitaji. Yani Harmonize wa zile ngoma fulani za kimahaba nzuri nzuri ambazo ukizisikiliza unasema yes, fundi bwana anaimba, sio Harmonize sijui wa nyimbo zingine tu zile za kuchamba chamba. Nimeona baadhi ya comments zinasema hivyo, lakini ukitazama pia muonekano wa Harmonize umebadilika. Kama umefuatilia vizuri hiyo Video hapo nadhani utakuwa umeona Harmonize bwana amenyoa. Watu wengi wamemsifia kweli, nimeona kwenye comment kwamba yani, unajua si tu kwamba kwenye upande wa mashairi tulikuwa tunamtaka Hamo huyu, hata kimuonekano tunakutaka huyu ambaye tunakuona sasa hivi, sio yule mtu amesuka twende kilioni, sijui amesuka jicho la mkewenza, sijui sina mume, sijui zile mbenjuo. Hapana, tunamtaka Harmonize huyu. Na kuna mtu mmoja amenichekesha akaniambia, umemwona Hamo alivyonyoa akapendeza sana kama alivyokuwa amenyoa kwenye video yake Ayola. Nikasema kuna watu wako makini. Mimi sikufuatilia kama amewahi kunyoa hivyo kwenye video yake ambayo imewahi kupita miaka mingi kabisa huko 2015, lakini kuna mwenzangu yeye amelifuatilia hilo akaniambia kama alivyokuwa amenyoa kwenye Ayola. Kwa hiyo mabadiliko kwa Harmonize bwana yamekuja. Watu wanasema ndio mabadiliko ambayo walikuwa wanayataka, na huyu ndio Harmonize ambaye wao wanamhitaji, si yule ambaye yani alikuwa kama mtu fulani asiyeeleweka kichwani, nywele zimekuwa mara leo na rangi, kesho na rangi. Lakini pia kwenye upande wa mashairi wanasema huyo ndo Harmonize ambaye walikuwa wakimhitaji mashabiki. Sasa wanasema hivyo. Ngoma inasema mtaje, kama unamjua mtaje, na hivi karibuni inaonekana inaenda kuachiwa. Kaa tayari kwa ajili ya kupata burudani. Nadhani itakuwa si kwa Kajala peke yake, itakuwa hata kwa wewe ambaye unampenda mtu halafu akuelewi, unawambia sasa mashoga zake, jamani mumtaje. Lakini turejee hapa kwa Harmonize kuweza kumuimbia Kajala wimbo, namna ambavyo mashabiki wametafsiri. Stories zilikuwa nyingi sana katika mitandao kwamba Hamo ana date na Kajala, Hamo ana date na Kajala. Hamo akajitokeza akawa kwanza kukanusha kwamba Kajala ni dada yake tu, kwa sababu ya ukaribu uliopo kati yake na Lamata, basi amekuwa karibu na Kajala. Kajala alipoulizwa akasema hapana, namsupport tu, lakini watu wa karibu wakawa wanasema hapana, hawa ni wapenzi, si kwamba anamsupport, hawa ni wapenzi. Na hata katika story ya mwisho ya Harmonize na Kajala ambayo tulikuletea, tulikufahamisha habari za Harmonize kwenda kuchomeshwa mahindi getini kwa Kajala. Ni kwamba Kajala hamtaki Harmonize, na tukafahamishwa kwamba Kajala ana sponsor wake, kwa hiyo hamtaki Harmonize. Aliambiwa achague kati ya sponsor au Harmonize, akaamua kujichagulia zake sponsor. Akaona huyu dogo kama atanizingua, dogo ana maisha gani ya kunihudumia mimi maisha yote, kwa sababu Kajala ni mtu wa gym kweli kweli, kama Hamo alivyoimba hapo, ni mtu ambaye anapostigi mapicha akiwa gym, na zile gym za gharama. Mshepu ule Harmonize ambao unamchanganya lazima uhudumiwe bwana, unajua eh? Na kale kasura, Harmonize anasema kasura hakazeeki. Unadhani kama akiwa hahudumii vizuri sura yake, mwili wake, si atazeeka tu kesho kutwa? Kwa hiyo anahitaji gharama. Kwa akaona hapana, wacha nijichange kwa sponsor, akaamua kumwachia Harmonize. Lakini sasa Harmonize ameamua kufikisha ujumbe kwa namna hiyo. Stori zao zilikuwa nyingi sana, wote wawili wakawa wanakanusha kwamba sio wapenzi, lakini uvumilivu umemshinda. Na nilikwambia katika story iliyopita kuhusiana na Harmonize na Kajala, nikakwambia hata Darasa ameimba katika wimbo wake ambao amemshirikisha Alikiba unaitwa Proud of You, amesema yani ni bora ukamatwe na polisi utawekwa ndani, lakini yasikushike mapenzi, mambo yote hadharani. Ndicho hichi kinachomtokea Harmonize. Yani mapenzi yakikushika, ndugu yangu, utatuambia tu, utasema hata kama unampenda nani. Unajua eh? Ameshindwa, anasema jamani, kama mnamjua mumtaje, mwambieni nampenda. Tupite na comment mbili tatu za mashabiki ambao waliweza kudrop comment zao katika posti hiyo ya Harmonize. Kuna mtu mmoja ambaye anatumia @miss_Sabri alisema muonekano huu ni mzuri zaidi, kaa humo. Kuna shabiki mwingine anaitwa Tito Konde Gang, yeye alisema Genius Konde. Kuna shabiki mwingine anaitwa Msema Kweli, yeye alimtagi Kajala mara tatu, alafu akasema kwamba Kajala nimekuita mara tatu, akifa huyu utatueleza. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Kajala sio vizuri we dada, muonee huruma mwenzio. Kuna mwingine pia anaitwa Rebecca akasema kwamba Kajala Kajala unaitwa huku insta raha jamani, kiukweli. Kwa hiyo watu wengi walitambua kwamba alikuwa akimwimbia Kajala na wengine walikuwa wakisifia nywele zake, namna ambavyo amekuwa na muonekano mzuri. Tuanze kwanza kwenye upande wa wimbo, kitendo cha Harmonize kuweza kumwimbia mwanamke wimbo, alafu mwanamke ambaye alikuwa akimkana kama hayupo naye kimapenzi, kwa upande wako unachukuliaje? Lakini tukirejea kwenye upande wa muonekano wake, namna ambavyo amenyoa, amekuwa na nywele fulani nzuri fupi, amependeza, wewe kwa upande wako unachukuliaje? Zinampendezea hizi au arejee kule katika zile nywele zake za tatu kichwa, mbenjuo, sijui mshazari vitu kaa hizo. So big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.
Ana kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa jimjim, shepuno linanipa wazimzim, na tatu ni mchore, bibi ndo hivyo tena pendeki. Kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi ni Seme anangekewa ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, ona wengine wanamponda na mwita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na wema, she's so cute. Acha wanione mshamba tu, maji wezi kuyapigia honi, umri nao ni namba tu, kinachoniuma najifanya aoni kama unamjua. Wewe unamjua, hivi ni kweli unamjua? Hivi nani anamjua? Lamata unamjua? Charity unamjua? Baba na cheche nenda mwambie, licha ya maumivu maumivu, ila sijawahi give up. Mwenzenu nina wivu na wivu, machozi hayaishi kwa WhatsApp. Licha ya maumivu maumivu, ila sijawahi give up. Mwenzenu nina wivu na wivu, machozi hayaishi kwa WhatsApp. Nani anemjua? Kama unamjua, kama unamjua, oh, kama unamjua, nani anemjua? Kama unamjua.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.